Kaunti za Machakos, Kitui, Kajiado na Makueni wanaofanya kilimo kwa kutumia mbegu za kiasili wamekongamana mjini Machakos kutathmini mustakabali wa mbegu hizo kufuatia mapendekezo mapya ya serikali ya ukulima nchini kwa kile wanasema kwamba yanakandamiza mbegu za kiasili. Wakulima hao wanapinga pendekezo la kutaka kutouza mbegu zao, wakisema ni hatua ambayo itafanya wakulima wengi kukosa mbegu wakati hitajika kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha. Mwandishi wetu Nicholas Mbaye yupo mjini Machakos na anazungumza na wakulima hao kuhusu lalama zao kwa serikali.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri, bila shaka ikiwa ni msimu wa mvua na tayari wakulima washatayarisha mashamba wanapanda, lakini swala moja kwa muda limekuwa ni swala la mbegu na mimea ambao inapandwa na swala la mazao. Kwa muda sasa kumekuwa na the new act ambao ni ya kuhusu masuala ya mbegu, na leo hii wakulima kutoka kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado wameweza kujumuika hapa katika kaunti ya Machakos kuweza kuzungumza baadhi ya masuala ambayo yapo katika act mpya ya masuala ya mbegu na ambao pengine wanahisi kwamba hayaendi sawa na pengine yanachangia kutokuwepo kwa mavuno ya kutosha hapa nchini. Na nimeweza kujumuika na baadhi ya wakulima ili kuweza kunielezea baadhi ya tetezi zao ni zipi katika swala hili jipya ama pendekezo hili jipya la uhifadhi wa mbegu. Karibu sana mzee, nifahamishe jina lako. Karibu sana kwenye meza ya mazungumzo.
Asante sana TV47. Jina yangu ni John Wambu Kamau, they call me the Screamer, sababu sana sana napendaga ku advocate kuhusu mambo ya agroecological farming.
Naam, tukianzia moja kwa moja, swala lipi ambalo limeleta shida katika the new Seed Act nyinyi kama wakulima?
Sisi hapa leo tumekuja Semala Hotel tukiwa wakulima kutoka kaunti mbalimbali ili tukae chini na tupendekeze, tukuje we come up with a memorandum ile tunaweza peleka i oppose ama i recommend, i make recommendation kwa hiyo act, sababu ile act tunaona inatutatiza kidogo, inatutatiza.
Nikuulize kidogo, kwenye hiyo act ni swala lipi ambalo mnahisi nyinyi kama wakulima haliendi sawa kulingana na pendekezo jipya? Kuna masuala ya kuhifadhi mbegu, kuna swala nini hasa mnahisi kiende sawa?
Kitu ya kwanza, hiyo act inasema mimi kama mkulima sina ruhusa ya kushare seeds with other farmers. Hiyo tunaona inatutatiza, na pia inasema hatufai kufanya kitu tunaitanga seed saving ama kuhifadhi mbegu, na hiyo tunaona inatutatiza pia.
Kuhifadhi.
Alafu pia kuna permits zimekuwa zinawekwa kupitia hizo act ya kwamba wakulima hata wale wadogo kama sisi, some of us, lazima tuwe na permits za kulima baadhi ya bidhaa kama vile ndengu na zingine, na sisi tunaona hiyo hata haiendi sambamba na utamaduni wa Kiafrika, sababu some seeds ama mbegu zingine zimewekwa na wazazi wetu ambao wanawekanga kwa zinapasiwa kutoka generation kizazi moja mpaka kizazi ingine. Hiyo yote tunaona ile act ni kama imesahau.
Na labda pengine umetuelezea baadhi ya matatizo ambayo mnapinga katika act hiyo mpya. Wewe kama mkulima unahisi haswa nini kifanyike sasa?
Ile tunataka kitu ya kwanza, wakati walipasisha hiyo act, hawakufanya public participation sawa sawa. Kwa hivyo public participation ni muhimu katika katiba yetu, na tunaona kama sisi, kama wakulima hatukupewa nafasi ya kujitetea, kupeleka mapendekezo yetu kabla ya hiyo act kupasishwa.
Naam, asante sana. Ni moja kati ya wakulima. Ikiwa ni msimu wa mvua, wakulima umesikia pale baadhi ya lalama zao. Pia na mama, wewe ni mkulima, niambie unalima nini, unahisi nini kifanyike katika pendekezo hili jipya la swala la mbegu?
Mimi kwa majina ni Lilian Musembi from Kitui County. Mimi ni mkulima na kuhusiana na hii swala la mbegu, nahimiza wakulima tupande mbegu ile ya kitamaduni. Manake hiyo mbegu iko locally available na hiyo mbegu haina madhara ya kimwili kama hii mbegu ingine, juu hii mbegu ingine iko na imehifadhiwa na chemicals mingi na inatudhuru kiafya.
Na labda pengine kwa hili swala mpya la uhifadhi wa mbegu ambapo sheria inapendekeza nyinyi hakuna kuombana mbegu, hakuna masuala kama, unasema vipi?
Mimi nasema ya kwamba hii mbegu lazima tuombane. Kwa hivyo serikali nawahimiza ya kwamba hii act irekebishwe.
Manake hii mbegu mimi naweza kuwa sina pesa ya kununua mbegu, na hii mbegu hybrid imepandishwa bei sana na hatupati pesa. Kwa hivyo nikienda kuomba mkulima mwenzangu atanipea mbegu ile ya kiasili na nitapanda, na swala ya food itakuwa chakula iko kwa wingi.
Naam, asante sana. Ni baadhi tu ya wakulima ambao wameweza kufika katika kongamano siku ya leo kuzungumzia suala nzima la mbegu na sheria mpya za uhifadhi wa mbegu hapa nchini, wakiwa ni wakulima ambao wanatumia mbegu za kiasili. Ikiwa ni msimu wa mvua, tusubiri kuona mengi yatakuwa namna gani katika mapendekezo haya ya sheria. Mimi ni Nicholas Mbai katika kaunti ya Machakos.